Watazamaji, kama tu wewe ni wa kwanza kufungua chaneli hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozi upload. Mwandaaji wa makala hii si mwingine ni mimi Noel Lucas, karibu. Ndugu watazamaji, hii leo tumewaandalia dalili tofauti, dalili mbalimbali zitokanazo na ugonjwa wa UKIMWI. Virusi vya UKIMWI ama HIV hutofautiana sana kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mtu mwingine. Lakini je, ni zipi dalili za mwanzo, dalili za mapema na dalili za baadaye za ugonjwa huu? Hizo dalili ni kama ifuatavyo. Kupatwa kwa homa za mara kwa mara, mara nyingi sana huambatana na homa ya juu. Isitoshe pia mwathirika wa janga hili hujihisi maumivu makali ya misuli, hivyo viungo vya mwili huuma kwa nyakati tofauti tofauti. Kujihisi uchovu ama kuchoka, hivyo mwathirika wa janga hili atajihisi uchovu ule usiokuwa wa kawaida. Kuchafuka kwa koo, na hii hali inatokana na maumivu ya koo wakati mwathirika akiwa anakohoa mara kwa mara. Hivyo kwa ufupi, mwathirika atapata homa ambazo zitaambatana na kikohozi kikali, kikohozi mfululizo cha mara kwa mara ambacho kitapelekea kujihisi maumivu makali sehemu ya koo. Dalili nyingine ambayo huwa inajitokeza kwa mtu ambaye ameathirika ama amepatwa na janga hili la virusi vya UKIMWI ni pamoja na kujihisi kichefuchefu na kutapika. Hisia za kutapika mara kwa mara zitakuja kwa mwathirika wa janga hili, na hii ni kutokana na changamoto kubwa ya mazalia ya vimelea, na hivyo hupelekea kuathiri mfumo mzima wa kinga zinazosaidia kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali, hususan janga hili. Dalili zingine za mtu ambaye amekumbwa na janga hili ni pamoja na kujihisi kizunguzungu cha mara kwa mara. Hivyo kizunguzungu kwa mwathirika huyo kitampelekea moja kwa moja kupatwa upungufu wa nguvu za mwili. Mtu atajihisi mchovu mara kwa mara, na hali hii itampelekea kuweza kukosa nguvu za kuweza kuendelea na shughuli zingine. Dalili nyingine ni pamoja na kuvimba kwa tezi. Tezi mbalimbali kama vile tezi ya shingo, tezi mbalimbali za mwili ama viungo vya mwili na maeneo mengine huvimba kutokana na janga hili. Je, ni zipi dalili za baadaye za mtu ambaye atakumbwa na tatizo hili? Dalili ya kwanza ya baadaye ni pamoja na kupungua uzito haraka ama kuporomoka kwa uzito wa mwili. Hivyo mwathirika wa janga hili atapoteza uzito wake wa mwili bila sababu inayoonekana. Mwathirika wa janga hili pia atakumbwa na tatizo la ngozi, matatizo kama vile madoa kwenye ngozi. Hii ni dalili mojawapo ya baadaye ambayo mtu atakuja kuipitia endapo tu atapatwa na tatizo hili. Pia dalili nyingine ya baadaye ni kuotwa kwa vipele ama kupatwa na vipele. Vipele hivi kama mwathirika wa janga hili ataweza kupatwa, vipele hivi asilimia kubwa huwa vinakuwa havina tiba ya moja kwa moja. Hivyo ukishaona una tatizo hili, jua kabisa pengine unaweza ukawa na tatizo hili la janga la HIV. Kudhoofisha kwa kinga ya mwili, hii nayo ni dalili pia ya baadaye. Uwepo wa maambukizi ya mara kwa mara kama vile homa ya mafua, kifua kikuu, maambukizi ya ngozi na kadhalika. Hizi zote ni changamoto ama dalili za baadaye ambazo zitaweza kuonekana kwa mtu ambaye atapatwa na janga hili. Dalili nyingine ya mtu ambaye atapatwa na tatizo hili la HIV ni pamoja na kujihisi maumivu makali ya tumbo ambayo yatakuwa yanapatana na kichefuchefu kikali. Hivyo dalili hizi za tumbo na kujihisi kichefuchefu zinaweza zikapelekea mwathirika wa janga hili kuweza kukosa hamu ya kula kabisa. Hivyo ni jambo la muhimu na jambo la lazima kuweza kutambua kuwa dalili hizi zinaweza kuwa na sababu nyingine pia. Hivyo ni jambo la muhimu kuweza kufanyiwa vipimo na daktari ili tu iweze kusaidia kuweza kutambua hali halisi ya afya yako. Kwa hayo yote ambayo tumeweza kuandalia siku ya leo, Sina budi kuweza kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa karibu sana kuweza kufuatilia taarifa zetu ambazo tumekuwa tukiziposti katika chaneli yetu hii ya Safari ya Afya. Sina budi kusema tena, nashukuruni, asanteni sana.